Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Natumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri sana. Tuna taarifa kuhusiana na mkutano na waandishi wa habari Hassan Mwakinyo Champions One Time, bingwa huyu wa WBO Africa ambao ataufanya kesho pale Mikocheni, Dar es Salaam katika ukumbi wa Shopa Plaza. Na mkutano huu utawahusisha waandishi wa habari kwa ajili ya kutangaza Mtata Mtatuzi Part 2 kwenye title ya WBO Africa, pambano ambalo litaandaliwa safari hii na Golden Boy. Yes. Sasa kuelekea kwenye huu mkutano wa Hassan Mwakinyo na waandishi wa habari, kila mmoja anasubiri kuona kesho Hassan Mwakinyo atamtangaza nani ambaye amepata nafasi ya kupanda naye ulingoni kwenye kutetea taji lake la WBO Africa. Hiki ndicho ambacho watu wengi tunakisubiri kwa hamu kuona ni nani atatangazwa siku ya kesho kwenye Mtata Mtatuzi Part 2. Sasa kuna mdau ametudokezea hapa, anasema kwamba Hassan Mwakinyo siku ya kesho atamtangaza bondia kutoka nchini Nigeria, bondia ambaye anafahamika kwa jina la Rashid Adeyemo. Huyu bondia yuko kwenye division ya super welter, ndio ambaye kesho huenda atatangazwa kuelekea kwenye pambano lake la kutetea ubingwa wa WBO Africa. Na katika maelezo yake anasema kwamba huyu bondia kesho akitangazwa bado sio mpinzani sahihi kwa Hassan Mwakinyo, hasasa ukizingatia title ya WBO Africa. Tutaangalia tuone mambo yatakuwaje na rekodi ya huyu kijana ambaye amepewa nafasi ya kuja kucheza na Hassan Mwakinyo, kwa sababu kijana bado mdogo, ana umri wa miaka 22 pekee. Tutakuja kuangalia rekodi zake, alafu tutaangalia maoni ya mdau kusema kwamba sio kipimo sahihi kwa Hassan Mwakinyo kesho kumtangaza ili aweze kucheza naye kwenye ubingwa wa WBO Africa. Yes. Hassan Mwakinyo ni bingwa WBO Africa, ubingwa ambao ameupata kwenye pambano lake la Mtata Mtatuzi Part 1, pambano ambalo lilifanyika visiwani Zanzibar, lile ambalo lilikuwa limeandaliwa na Peak Time Media chini ya Meja Selemani Semunyo. Hassan Mwakinyo alipata nafasi ya kupanda ulingoni na bondia kutoka nchini Ghana Elvis Ahog. Kwenye pambano lile Hassan Mwakinyo alipata matokeo ya ushindi, hatimaye kuondoka na ubingwa wa WBO Africa. Na sasa ana kibarua cha kutetea hilo taji, na inasemekana huenda akapata nafasi ya kupanda ulingoni mwezi wa 4 au wa 5. Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni. Tumtazame huyu bondia ambaye ametajwa kuwa huenda kesho akatangazwa kuja kucheza na Hassan Mwakinyo, Rashid Adeyemo kutoka pale nchini Nigeria. Rekodi zake zikoje? Na tutakuwa tunaambiana hapo kwenye comment kama ni kweli ni kipimo sahihi kwa Hassan Mwakinyo kucheza naye kwenye title ya WBO Africa au itakuwaje. Huyu kijana Rashid mpaka hivi sasa ni bondia ambaye anashika nafasi ya 482 kati ya bondia 1953 kidunia. Wakati huo pale nchini Nigeria anashika nafasi ya tatu kati ya bondia 26. Bondia ambaye yuko division ya super welter, ana nyota moja mpaka hivi sasa amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla mapambano 12, na kati hayo yote 12 hakuna sare, lakini pia hakuna hata pambano moja ambalo amepoteza. Kwa hiyo yote ameshinda. Ana round 52 mpaka hivi sasa kibindoni kwake, mzaliwa pale Lagos nchini Nigeria. Yes, pambano lake la mwisho alipata nafasi ya kupanda ulingoni mwaka 2023, ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 10 kwa mujibu wa BoxRec. Kwenye pambano hili alipata nafasi ya kucheza dhidi ya bondia Shakiru Letev pale National Stadium Lagos, pambano la raundi 8, na hatimaye Rashid aliweza kuibuka na ushindi wa point. Yes. Katika haya mapambano 12 ambayo alipata nafasi ya kucheza, mapambano matano ameshinda kwa knockout na mapambano 7 ameshinda kwa ushindi wa point. Hajawahi kutoka nje ardhi ya nyumbani kwao pale nchini Nigeria. Kwa hiyo endapo atapata nafasi ya kuja kucheza nchini Tanzania itakuwa kwa mara yake ya kwanza kutoka nje ya mipaka ya taifa lake la Nigeria. Ya sasa anakuja kukutana na chuma Hassan Mwakinyo ambaye kwa sasa ana nyota 2.5, yuko division ya middle, anashika nafasi ya 87 kidunia kati ya mabondia 1609. Nchini Tanzania yuko nafasi ya kwanza kati ya mabondia 33. Ana jumla mapambano 25, ameshinda 22, amepoteza matatu akiwa hana sare hata moja. Hassan Mwakinyo anapanda kwenye hili pambano akiwa na rekodi ya kupata matokeo ya ushindi wa technical knockout raundi ya 7 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10 kuwania ubingwa wa WBO Africa, na hatimaye Ahog akawa amepoteza lile pambano na Hassan Mwakinyo akawa bingwa mpya wa WBO Africa. Hassan Mwakinyo ana uzoefu wa kucheza mataifa mbalimbali, lakini kwa huyu kijana hajawahi kucheza taifa lolote nje ya ardhi ya Nigeria.
Hassan Mwakinyo ana nyota 2.5, kijana ana nyota 1. Hassan Mwakinyo yuko division ya middle, huyu kijana yuko division ya super weight. Yes, mapambano 25 kwa Hassan Mwakinyo kupoteza matatu, kijana mapambano 12 hajapoteza hata moja, na huenda kesho akatangazwa kuja kucheza na Hassan Mwakinyo. Je, kwa hizi rekodi ambazo nimekusogezea unadhani ni kipimo sahihi kwa Hassan Mwakinyo au la? Tukutane kwenye comment. Lakini mdau anasema huyu bondia sio sahihi kwa sasa kucheza na Hassan Mwakinyo kwa sababu ni bondia mdogo sana, lakini rekodi yake inaonyesha ana michezo 12 hajapoteza hata pambano moja. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani endapo kesho huyu kijana atapata nafasi ya kutangazwa kuja kucheza na Hassan Mwakinyo? Tukutane kwenye comment.
Unadhani mfupa huu kwako ukija utakuwa ni rahisi kusaisha tiki ya blue kwenye taifa letu?
Kwanza Twaha tusimchukulie mfano wa kwamba kwa sababu yeye kapigwa ndo hakuna watakaoweza kumpiga, kwa sababu Twaha sio boksa wa taifa kwamba akipigwa Twaha hakuna yoyote anaweza kushinda kwa sababu Twaha ndo kapigwa. Umeelewa? Ngumi kila mtu ana hesabu zake, kila mtu ana akili yake, kila mtu ana maarifa yake. Umeelewa? Ninachoamini ni kwamba wenzetu wametuzidi vitu vingi sana katika michezo. Hatujawahi kuwa na mabingwa wa dunia sisi wa kweli wanaofahamika kidunia kama ambavyo wamekuwa na mabingwa wa dunia South Africa, Namibia, Ghana na nchi nyingine. Kwa hiyo bado kimchezo tuko nyuma na walimu bado tuko nyuma, ni changamoto, lakini si haba, kwa sababu kitu kilichotokea hapa sio kitu cha kawaida. Ni kwamba watu wamepigana, wamejitahidi kadri ya uwezo, na kitu ambacho hawakijui yule bondia South Africa, kuna kampuni imempa nyumba yule, inamlipa mshahara, anatakiwa acheze ngumi tu. Sio sawa na maboksa wetu hao ambao kila siku inabidi atafute kula yake, alishe familia, watoto waende shule, afanye mazoezi, ajisimamie. Hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi nachoona kajitahidi kadri ya uwezo na ameonyesha uwezo wake kwa kiwango alichokuja nacho mara hii. Maana yake ingekuwa boksa mwingine yoyote ingekuwa biashara nyingine tena.
Hassan, kuna wakati pambano lilikuwa linaendelea, zilivyokuwa zinarushwa ngumi, kuna wakati tulikuwa tunakuona kama unang'ata meno hivi. Ni nini ulikuwa unakiona kwenye fight na nini ulikuwa unakitamani?
Mimi nilichokuwa natamani ni alivyokuwa amepata knockdown mara ya kwanza Kidunda, angefanya finishing mara inayofuata pambano likaisha. Ndio maana nilikuwa nang'ata meno kwa kuona kama naweza kufanya kwa kuwa mbali, lakini ilikuwa ni miemko tu na hisia za kishabiki.
Kuna wakati William alikuwa anataka kumuonesha Selemani Kidunda ni nani amenyonya vizuri kwenye ziwa la mama yake, lakini Selemani alikuwa anaogopa.
Hiyo inatakiwa boxer yoyote awe nayo, lakini anachagua muda gani awe anaitumia. Kwa hiyo naamini hata Selemani pia ana zake hizo, kila boxer ana tekniki zake ambazo akiamua sasa anapigana kweli. Na lazima uhakikishe huo mchezo ukiwa nao, kama ukiuwasha mtu asitoboe, yani mtu ashuke.
Watanzania wamekiri.
Mimi nashukuru alhamdulillah, nikikufungia vigongo nikisema tunawasha ujue umalizi.
Watanzania wamekiri.
Tumenyonya kwa mama Hamisi miaka 3.
Watanzania wamekiri huu ni mfupa mgumu. Kidole chote kwa Hassan Mwakinyo baada ya kutoa dozi Zanzibar, wanaamini mfupa huu sasa. Hebu tusogeze kwenye meza ya Hassan, manake kwa Twaha imekuwa tofauti, kwa Sele imekuwa tofauti. Tukitizama hapa hatuoni picha nyingine, sura nyingine inakuja zaidi ya Selema ya Hassan Mwakinyo.
Hela nyingi zikiwa zako haziwezi kuwa nyingi kwa kila mtu, umeelewa? Kitu kinachokushinda wewe siamini kinaweza kikashinda kila mtu, sawa bwana? Mimi sasa hivi niko kwenye mitikasi yangu na title ambayo ninayo, lakini kama itanilazimu kumfanya iwe ndio mwisho wake kutaka Tanzania pia inawezekana, kwa sababu ni boxer ambaye anatumia sana maarifa. Sijaona kama ana madhara makubwa, lakini zaidi alikuwa anatumia akili. Kwa hiyo nafikiri kama itatokea mechi yangu na yake fresh, nyasi zitawaka moto na pataeleweka.
Na unaweza ukapeperusha vizuri bendera ambayo ya Watanzania wengi wamekiri.
Peperusha wewe, lakini mimi nitapigana siku hiyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.